Naam, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa kwa haraka zaidi. Nikiendelea kukujuza na kukusogezea taarifa mbalimbali katika chaneli yetu, niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini taarifa yetu tudondokee kule ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo panamhusu kocha Mgunda kuletewa msaidizi au bosi kwenye benchi la Simba Sport Club, kocha kikosi cha Simba. Nani huyo? Msemaji wa Simba kupitia vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo hichi cha kwetu alithibitisha kwamba kuondoka kwa Matola na kuahidi kabla ya wiki kupinduka Simba Sport Club wataboresha benchi la ufundi ndani ya klabu hiyo. Uongozi tayari washamtambulisha kocha wa viungo na kocha wa makipa, huku nafasi iliyobaki ikiwa ni upande wa kocha msaidizi, nafasi iliyokuwa inasimamiwa na Seleman Matola alienda kusoma. Swali langu ni Mgunda analetewa msaidizi wake au bosi wake katika nafasi ya kocha mkuu katika kikosi cha Simba Sport Club? Lakini pia mara baada ya kuondoka kwa Seleman Matola, ni kipi ambacho kinakwenda kufuatia ndani ya klabu hiyo? Basi tuandikie maoni yako na mtazamo wako ili kuendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Pasina shaka wala hiana, nitaendelea kukujuza, lakini kumbukwe kuwasili kwa Mgunda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, amekuwa ni miongoni mwa kocha wa kwanza akiendelea kufanya vizuri zaidi na kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu hiyo, ijapokuwa wengi walikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na ujio wa kocha huyo, lakini Simba Sport Club wameonekana kuridhika na uwepo wa kocha huyo. Lakini ukumbuke kwamba taarifa za kocha msaidizi wa klabu ya Simba Solomon Matola kuelekea masomoni, huenda bodi ya wakurugenzi ikaleta kile ambacho wanatamani kiendelee. Kumbuka kwamba Seleman Matola ni miongoni mwa makocha wazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, japokuwa hajawahi kuwa kocha mkuu, lakini amewahi kuwa kocha msaidizi, japo kwa sasa anaelekea kusoma kwa ajili ya kuchukua kile ambacho anakistahili, na Simba wakiendelea kumwandaa katika uzao mpya na zaidi ya hapo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, na sisi tutasoma pasina shaka wala hiana.